Na hiyo inatokea hata kama nikishinda leo, Simba akishinda. Kwa mimi ambao nishafuatilia hizi mechi wala siwezi kuumiza kichwa muda wote masaa 24. Simba ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa, lakini hata wakiongoza wacheni kwanza. Yaani sijui nisemeje. Wenyewe nani Waswahili wanasemaje? Anayekula haraka haraka anaishia kushiba na nilio gesi, lakini hata mla taratibu pia anashiba. Kwa hiyo Simba hata akiongoza, hata akituacha kwa pointi 10, bado mimi hawezi kunitikisa hata kidogo, wala siwezi.
Sio haki yake kuongoza.
Hata akiongoza pointi 10 wekundu wa Msimbazi Simba, mimi ndo kidume wa ligi kuu bara Afrika Tanzania.
Una ujasiri kiasi gani kusema?
Mimi nina ujasiri kwa sababu nina kikosi, mimi bado sina kikosi cha kukusanya, yani cha ku nani kuchukua sijui mimi sina mchezaji wa mafungu. Ni Yanga ile ile tunayoijua.
Kwa nani ana mchezaji wa mafungu?
Simba.
Kwa nini?
Sake nani waliawesu si bora angesajili mimi.
Kwa nini?
Ili beki lao ambalo hawataki kuliacha wanaliita nani lile? Shemalioni Fondo. Si bora angesajili mimi nikawa beki. Sasa beki anajifunga mwenyewe baada ajifunge hata winga au striker.
Ile ni tunasema ni makosa ya kimchezo.
Hamna cha makosa ya kimchezo. Ni wachezaji tu wanaopenda kupaniki. Yanga ni timu kubwa. Huwezi kuifananisha na timu yoyote. Ndio maana hata sasa hivi unakuta mama yangu hajawahi kukanyaga ardhi ya Dar. Lakini mimi ambao nishakanyaga naona ni jambo la kawaida, hata yeye mwenyewe anaona tu ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kukaa juu Simba hakunipi pressure. Hii ni mzunguko wa kwanza, tulitoa ofa. Yoyote anayejisikia KMC akae juu, yoyote anayejisikia, lakini kwa Yanga hii, yani hata akiniacha Simba pointi 10 bado hawezi kutoboa. Mimi bingwa mara 31.
Ubora wa timu yako kwenye mechi ya leo unauona kwenye nini?
Yaani mimi hata akipanga kikosi cha pili, kikosi B cha kina Israel Patrick Mwenda, Jonas Gerard Mkude, wakina Clement Mzize, yaani kikosi cha kwanza hata cha kwanza kipuzishwe, kianze cha pili, mimi sina pressure kwa sababu najua Yanga ni kubwa, Yanga ina vikosi viwili na vyote ni vipana. Sina kikosi cha kusema bado tuna tengeneza kikosi au bado tuko kwenye usukaji wa kikosi. Vikosi ndio vile vile vya Yanga vya ligi kuu.
Na ushindi unatarajia kuona nini kingine?
Si tunataka tuone ile gusa achia twende kwa hata tukimfunga tatu tu zinamtosha. Mimi ndo timu yetu si inaitwa Kanyawana. Huyo ndo kiboko wa Simba. Wakati ane rufaa mia wakati rufaa nitafunga kiwalani.
Na Kagera anakutishia kwa upande gani wowote?
Kwa Kagera yani hakuna hata kunitishia, hata jina lenyewe alinipi hata pressure. Jua kuna jina kidogo naweza nikakutana nao kati ya pressure. Sasa Kagera hii haina tofauti hata kidogo, naweza nikasema sijui labda uniumize kichwa kidogo na hao watoto ambao wanajua sana uchawi. Tabora, lakini sio nani Kagera.
Mpira ni mchezo ambao unaamua matokeo ya aina yoyote. Ikitokea leo labda umedondosha pointi moja.
Hata nikidondosha pointi 10 nakwambia Yanga bingwa, pointi sio tija. Tunaangalia hata ameniacha kiasi gani. Hata niache pointi 10 Simba au Azamu, sina pressure kwa sababu uje ukumbuke mzunguko wa kwanza Simba aliniacha pointi 7 nzima, mimi nikawa nafasi sijui ni ya 8, sijui ni ya 7. Lakini
ulikuwa hujacheza mechi, ulikuwa hujacheza mechi zako.
Hata kama nsicheze waache waende, kukimbia sio kufika, anaweza akatangulia lakini mimi nikampita nikapita. Ndio hivyo ligi kuu mimi bingwa mara sita.
Kutangulia pointi sina maana unakuwa unategemea apoteze mchezo ndio wewe uwe na nafuu.
Huo ndio mpinzani mzuri. Tukimbizane tuone nani ana spidi. Unaweza ukakimbia kumbe spidi yako ikafika wewe, mimi na wewe tunaweza tukakimbizana hatua mbili tatu ukaona umeniacha alafu mimi nikakupita nikaondoka.
Pointi moja ambayo amekuzidi Simba unaitegemea kuijaza kwa namna gani? Kuijaza wewe kama wewe au kuna mtu unategemea mfunge Simba uchukue pointi?
Hizo pointi zangu tatu kwanza na hiyo pointi moja Simba alioniacha mimi naichukua kwake. Ila safari hii namuomba Ali Kamwe. Naomba safari hii tukipandisha bango tunaweka kigili moja kama na Msonda moja, hatuweki Yanga mbili wala moja. Kigili moja na Yanga, na mchezaji mwingine atakayeshinda mzunguko wa pili ambayo tutakutana dabi ya Kariakoo tarehe 8 mwezi wa 3.
Hauna lolote la kuongezea?
Lingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu. Tumepambana kwa wakati mrefu, kwa wakati mfupi kwenda kushindana mashindano ya klabu bingwa. Hatimaye timu zetu za Tanzania bado hazina, yani bado zinakutana sana na changamoto nyingi sana za kwenda kimataifa, na hatimaye tumemaliza wote kimataifa hatupo. Hawa wamebaki shirikisho, lakini nao wana Acha wazulule zulule kidogo, nao wako katika mazoezi ya maandalizi ya ligi kuu, ndio ambao wapo na sisi tumerudi katika eneo, maana kama kombe la CRDB ni sawa na Yanga kama yuko mazoezini tu kwa ajili ya kujiandaa na ligi la goli nani ubingwa wa kiume ligi kuu mara 31. Waambie waendelee kuandamana shirikisho wakapoteze muda, lakini si mabingwa tena 31.
Una lolote la kumtakia kesho mtani wako?
Adui muombe njaa. Siwezi kusema ashinde. Adui muombe njaa. Na nawashauri hivyo hivyo Tabora alivyomuua Yanga, basi naomba na Simba naye auawe hivyo hivyo akiwa maeneo ya nyumbani kwao. Ila wakishindwa tutaona kama uchawi wao umedunda. Na lakini wakija Tanzania, wakija kwangu, nikikutana nao wenyewe watakuja kunyoosha mikono kama kumbe siku ile ili timu sijui tumefanya nini, sijui tumefanya nini, lakini nitakachowafanya hata hao ndugu zao wanaofurahia na mwenzie Azam watawakataa. Ndio.
Asante sana.
Kila la heri na watakie kazi njema. Poa poa.